Kwa upande wa meneja wa habari na mawasiliano wa kikosi cha wananchi Ali Shabani Kamwe ameambia mashabiki na wanachama wa kikosi hiko wasipoteze uelekeo. Kama kuna jambo linaihusu klabu ya soka ya Yanga basi wakutane tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka huu 2025 katika mkutano mkuu wa wanachama klabu ya soka ya Yanga kwenda kujadili masuala yanayohusu klabu hiyo. Mengine ambayo yapo hivi sasa ni kwa ajili ya kuwatoa nje ya reli na kuwapotezea uelekeo wao kuelekea katika msimu mpya mwaka 2025 2026. Kwa nini ametoa kauli hiyo? Ali Shabani Kamwe hapa anatujuza kupitia Kipenga kwa kile ambacho kipo kwa upande wa wananchi. Wananchi mpo? Mambo hayo yako hivi sasa. Kuna watu amezungumza hapa Ali Kamwe, tukasikia.
Tuwe macho wanayanga, tuwe macho kwenye huu mjadala, sababu atakayekwenda kuathirika ni sisi. Furaha yetu itakwenda kushuka. Watu wana target furaha ya Yanga ambayo tumeipata kwa muda mrefu. Sasa tukiridhika, tukisema tumerelax na watu waendelee kuingia ndani ya nyumba yetu, waenyoka waendelee kuingia, waendelee kula watoto wetu, waendelee kula vitu vyetu, mwisho wa siku tutakaodhalilika ni sisi Yanga. Kama kuna shida yoyote, kuna jambo linalohusu Yanga, tutalizungumza ndani ya nyumba yetu wenyewe kama Yanga, alafu nje Yanga inabidi itangulie, kwa sababu mbele tuna Champions League, mbele tuna ngao ya jamii, na ni vitu ambavyo wapinzani wetu na video zipo na ushahidi upo, wameketi vikao kuhakikisha Yanga inaanguka. Tunazo video, ushahidi tunao wa video, tunao ushahidi wa audio, tunao ushahidi wa picha, vikao vikiendelea huko kuhakikisha Yanga inatoka hatua ya awali, na wana Yanga wanajua hii taarifa, wanajua vizuri Yanga inatoka hatua ya awali na Yanga inafungwa kwenye ngao ya jamii. Kwa hivi vikao vyao matokeo ndo haya, wanapush vizuri, wanaingiza kuni vizuri, moto uendelee kuwaka. Niwaambie wana Yanga, tuwe makini kweli kweli, inayochezewa hapa ni furaha yetu, tuilinde furaha yetu kwanza, mengine yatafuata. Yanga haiwezi kuyumba, Yanga haiwezi kuyumba na haitakuja kuyumba asilan abadan. Tunachokiona hapa ni mpango ovu wa wapinzani unataka kuelekea kufanikiwa. Kwa sababu gani? Wanapigania mpango wao wakiwa ndani ya nyumba yetu. Kwa jukumu la wanayanga la kwanza ni kuwatoa watu wabaya kwanza nje, tubaki wenyewe. Na ndio maana nimewambia hapa wanayanga, sasa hivi mtu yoyote akijadili jambo lolote linalohusu klabu yako, mwambie inatosha, mwambie inatosha. Ya Yanga tutayazungumza wenyewe tukikutana ndani ya nyumba yetu. Sasa hivi inatosha. Yanga focus yake ibakie kwenye ngao ya jamii, ibakie kwenye Champions League, tuweze kufika hatua ya makundi na tuende vizuri kwa mbele.
Haya, huyu ni Ali Shabani Kamwe, meneja wa habari na mawasiliano kikosi cha Young Africans, anasema kuna sauti wanazo, ushahidi watu wa video na sauti, watu wanataka Yanga itoke hatua za kwanza kabisa,
Ni kama anachambua wa video, unataka ifungwe kwenye ngao ya jamii.
ngao jamii ifungwe na mechi yenyewe za chini chini mo.
Kweli kweli wabaya binadamu.
Okay,
Kwa nini anafanya wenzao yote haya?
watoke
Watoke mapema wawaseme.
mapema kabisa. Hawa kimataifa hawawezi hawa.
Jamani, watu wabaya sana.
Okay.
Lakini sasa ndo ushindani ulivyo.
Ndo shidani.
Kwa sababu anachokisema hivyo hicho Ali Kamwe, na wao pia wanafanya hivyo hivyo.
Na wao wanafanya hivyo ambavyo wenzao wanafanyia sasa.
Na wao wanafanya.
Kwa maana ilikuwa hiyo kutaka wa kimataifa wasifanye vizuri.
Yaani anachokisema hicho, mipango ya pembeni ya mpinzani huyu kumwandalia mpinzani wake asifanikiwe. Ndio michezo ambayo Simba na Yanga wamekuwa wakiishi. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, hakuna geni hapo.
Okay.
Labda tu ni kuwakumbusha mashabiki wa Yanga wasiingie kwenye huo mtego. Lakini ni maisha ambayo wanayaishi. Kuna muda huwa wanatengezeana ajenda za kuchafuana. Kuna muda pia wanatengeneza taarifa nyingine ambazo za uzushi. Kwa mfano sasa hizi Simba siko prison nje ya nchi. Kuna mabango yanatengenezwa, mara amekula goli 7, mara kala goli 10. Unadhani ile mabango yanatengenezwa na nani?
Sijui.
Hujui sasa. Kwa mambo yapo.
Na sijui kuyaona.
Unajua kuyaona? Yapo.
Au nitumiagi?
Utapita kwenye magrupu unashangaa mna Simba ba na timu fulani.
Okay.
Simba ba 2, huyu mwingine akala goli 10. Sasa ile bango katengeneza nani? Ni Simba wenyewe ndio watengeneza goli 10. Na hiyo mechi haipo.
Okay.
Hizo zipo huwa zinatengenezwa. Unakuta labda msemaji, kwa mfano juzi issue ya Mzize, nikamsikia Mediala anasema yeye anaingilia kati. Sasa yeye anaingilia kati kama nani? Wakati yeye issue zake ni za Simba. Nikasikia pia nikaona baadhi au wengi mashabiki wa Simba wao ndio walikuwa wanaumia zaidi, kwa nini Mzize hajakubaliwa si kwenda Almasi? Wakati wote mashabiki wa Simba, yeye mchezaji wa Yanga. Kwa hiyo haya yote ambayo anayasema ndio maisha ambayo Simba na Yanga wanayaishi. Ukiacha kushindana uwanjani, pia wana vita yao nje ya uwanja.
Okay.
Kwa haya yapo, ni maisha ya kawaida ambayo yapo, na cha msingi hapa nilichomuelewa Ali Kamwe ni kuwakumbusha tu mashabiki wa Yanga kwamba utani wao wa jadi unaendelea kila siku na wanashindana. Na siku zote furaha ya Simba ni kuona Yanga anafanya vibaya.
Na furaha ya Yanga pia ni kuona Simba anafanya vibaya. Kwa hiyo atatumia njia yoyote awezavyo ili aweze kudhoofisha. Ukifuatilia watu wengi ambao wanapiga kelele kwa nini Harib Mohamed GSM anadhamini timu nyingi, ni mashabiki wa timu gani? Hao wengi ni mashabiki wa Simba. Ukiacha wadau wachache wa soka, lakini wengi ni wa upande wa pili. Kwa nini wanalalamika hivyo? Kwa sababu wanaamini GSM kuna kudhamini timu nyingi, kuna sehemu inamsaidia Yanga kupata matokeo mazuri, kitu ambacho inawezekana kwa ushahidi mtu asiweze kuthibitisha hilo jambo.
Ndio.
Lakini ndo maisha ambayo Simba na Yanga wanayaishi.
Okay. Sawa, ni kuhusiana na kile ambacho kipo hivi sasa ndani ya kikosi cha wananchi, na Ali Shabani Kamwe amezungumza hayo, lakini pia tukaungane na makamu wa rais wa klabu hiyo Arafati Haji, kwa upande wake anaelezea kile ambacho amekipata kule katika ushindi wa mabao 3 dhidi ya kikosi cha Rayon Sports. Pengine ni ushindi wa namna gani hapa Arafati Haji akiweza kuelezea na mipango baada ya mechi hiyo ya kirafiki ambayo wamecheza jana pale nchini Rwanda. Nini kinafuata sasa kwa wananchi? Arafati Haji huyu hapa.
Na tumerudi na ushindi. Tumekwenda mechi ya majaribio kwa maana ya mechi ya kirafiki. Lengo ilikuwa ndio hilo, kwenda kuona baada ya wiki mbili na siku kidogo za maandalizi timu yetu imefikia wapi. Kwa hiyo tumeona na tunaamini tunarudi tena kwa ajili ya kuendeleza maandalizi hapa hapa nyumbani ili tujiandae na michezo inayofuata. Lakini kwa ujumla tumeridhishwa na wachezaji wetu wote ambao wameingia katika msimu huu kwa maana ya dirisha hili la usajili na wale ambao walikuwepo pamoja na mwalimu wetu mpya. Mpango mkakati ulikwisha anza katika usajili, ndio ulikuwa mpango mkakati namba 1, kwa sababu malengo ndo yale yale, tuchukue makombe yetu yote kimataifa nako tuende mbali zaidi, na ndio maana mipango mikakati yetu ilikuwa kuboresha timu ili tuweze kutimiza malengo yetu. Sisi tunaiandaa timu yetu kwa ajili ya kucheza mashindano yote ambayo yatakuwepo msimu huu, na yoyote ambaye tutapewa, ambaye tutapangwa naye, sisi tuko tayari kumkabili. Wachezaji wetu wanajua ukubwa wa nembo wanayoivaa, thamani ya timu wanayoichezea na ina maana gani kwa timu hii kushinda makombe yote ambayo tunashiriki. Kwa hiyo tunaamini kwamba wachezaji wapo tayari, na tarehe hiyo itakapotangazwa, basi wanachama, wapenzi na mashabiki wa Young Africans nao watajitokeza kwa wingi kuiunga mkono timu yao. Tunaboresha kikosi chetu na tumeona Edmund John anatufaa.
Haya, huyu ni Arafati Haji, makamu wa rais wa klabu soka Young Africans, akiweza kuelezea kile ambacho kipo kwa upande wa wananchi, na ameweka bayana kwa maana wao wameridhishwa na viwango vya wachezaji wao ambao wamewasajili ndani ya dirisha hili hapa kuu la usajili, lakini pia wamejipanga na wanaendelea kujipanga baada ya zile wiki zaidi ya wiki mbili walizofanya mazoezi, wamejipima dhidi ya Rayon Sports na wamerejea tena nchini, wanaendelea kujifua na kujiweka sawa kwa ajili ya msimu ujao, na pia wameridhishwa na viwango vya wachezaji wao. Ni kweli viwango vya wachezaji wapya wa Young Africans vinaridhisha kutokana na aina ya ligi ambayo tupo nayo, lakini pia kulingana na michuano ya kimataifa ambao Yanga wataiwakilisha Tanzania katika ligi ya mabingwa Afrika.
Yeah, kwa binafsi mimi nilivyowaona wengi wamecheza vizuri. Na ukizingatia ni mechi ya kwanza kwenye timu mpya, mechi ya kwanza tena na wachezaji ambao kwa kucheza nao huko nyuma kwenye mechi, ukiacha tu mazoezi ambayo wamekutana, hawana mwezi tangia wamekutana, wengi wao wamefanya vizuri.